Mtazamaji, pia tuko na Mzee Yusuph, mmoja kati ya watu ambao pia wameweza kusimamisha katika mziki wa taarabu, lakini na vitu vingine kama hivyo. Maneno yasiwe mengi sana. Mzee Yusuph, tunatamani kujua kwa taarifa za kwanza kabisa za kuweza kuzipata za msiba huu wa Dida, ulikuwa wapi na uliupokeaje?
Taarifa mimi niliziona kwenye mtandao wakati nafungua simu yangu, maanake nilikuwa niko Instagram. Kwa hiyo wakati nilipofunga mimi sikuifunga ile Instagram moja kwa moja. Nilipofungua tu password ikawa imekuja taarifa Dida amefariki. Nikasema tena mara pili, Dida Shaibu amefariki, Dida Wasafi, sijui kitu kama hicho ameandika. Ilikuwa la mutu zoe. Nikasema wanaandika udaku hawa? Nikasema hawa si udaku, ngoja nimpigie mwenye.
Simu udaku ndio.
Sasa napiga simu iko busy, haipatikani ya Dida.
Iko busy.
Nataka kuthibitisha, nikampigia mara nikapigiwa na wife. Wife alivyonipigia akanieleza hivyo hivyo kama yeye akapigiwa simu, zifuatilie basi. Nikasema hawa hawawezi kuandika udaku hawa, lakini ngoja nimpigie Dula. Ndo Dula kwa simpati. Nilivyompata akaniambia kweli hivi ndio tuko Muhimbili hapa tunashughulika na aende mochwari afu tuondoke. Sasa ndio nikasema ngoma kweli kumbe. Kwa hiyo pale nikaanza kusikitika, maana sikusikitika mapema sababu si story.
Yeah, kwa sababu ulihisi ni udaku, story nyingi.
Nikajua uongo bwana, hawezi kufa hivyo hivyo tu. Kumbe bwana,
Faster faster hivi.
bwana acha tu.
Kwenye swala zima la taarabu watu wengi wamekuwa wanampongeza sana kwamba ameweza kuweka mziki wa taarabu kwa namna yake, kwa njia ya utangazaji na vitu kama hivyo. Kwenye engo hiyo, wewe kama msanii wa taarabu na unakuwa unajua na unaona kuna nguvu ipi ambayo kweli imeonekana kabisa inaweza kupungua kutokana na kutokewa na mtu?
Ni nguvu fulani itapungua kwa sababu yeye aliubeba sana muziki wa taarabu. Katika redio nyingine zishafuta kabisa vipindi vya taarabu,
Yeah, kweli.
Lakini yeye kahakikisha bado unamweka na yeye anauweka kwa namna yoyote, kiasi kwamba tulikuwa tunamuona mtu ambaye hatufariji tu, anatupa nguvu, kwa sababu hakuchukulia yeye atafanya muziki mwingine. Alichukulia yeye baba yake taarabu, mama yake taarabu, rafiki yake taarabu, ndugu yake taarabu, kwa kila kitu chake taarabu, alafu vitu vingine vitakuja baadaye. Kwa hiyo kama tuseme pengo litakuwa kubwa kubwa. Kwa hiyo lazima tutafute mbadala, tufikirie, tusaidie tasnia kupata mtu. Unajua mtu, hakuna mtu anaweza akachukua nafasi ya mtu, Hayupo, isipokuwa pasikae tu hivi hivi, pawepo mtu. Kwa hiyo ni kuwatizama alichokuwa anakifanya yeye, alafu na yule kama anacho cha kwake aongezeke, apewe nguvu na sisi tumsupport.
Na ndio hicho ambacho nilikuwa natamani kuweza kukuuliza. Unafikiri ni kwamba kuna mtu ambaye atakuja kuweka nguvu kama vile, kwa sababu kama ulivyosema kwamba kuna baadhi ya redio ambazo zilikuwa zimeshafuta hicho kitu, lakini yeye akaamua kuendeleza na sasa yeye ameondoka. Je, atakuwepo mtu akusema kwa sababu huyo mtu ameondoka, basi na mimi acha niendelee kusogeza hiki kitu mbele zaidi?
Uzuri wa Dida alikuwa tayari branded. Sasa ile imesaidia hata mtu hawezi kumwambia chochote. Ambaye mimi utaniambia nini? Mimi ndo muziki huu hapa na mimi ndo nitalazimisha huu muziki. Maana ukitazama hata kipindi chake kinampa sehemu fulani ya bakora zake pale anapiga nyimbo za taarab. Lakini kipindi kina mambo mengi mengine mengine kabisa. Umeona? Ndio maana kile hakijaitwa mashamshamu ya pwani wala mashamshamu ya taarab.
Yeah, kweli.
Imeitwa mashamshamu kwa sababu ile mashamshamu tu kidogo ndio yalichukuliwa yale ya kwake, na ile taarabu kama imepachikwa pale, kwa sababu icon ni mtu wa taarabu. Kwa hiyo ukitazama kile kipindi chenyewe, sema yule Dida mwenyewe kwa sababu ni taarabu. Kwa hiyo bado akikaa tu pale inaonekana taarabu. Sasa hivi unaweza ukakijua ukaja ukakiona kipindi cha mashamshamu kinafanya utofauti, Kinafanya kitu kipya kupitia, kwa sababu hakuna icon wa taarabu pale tena mwingine. Sasa itabidi atokee mtu ambaye kidogo anaweza kuwa na nguvu ndo akafanya ile kazi, lakini nadhani itachukua muda.
Kwenye engo nyingine pia Dida alikuwa anasaidia jamii. Kama ulikuwa ni mfuatiliaji, kuna kipindi Doto Magari katika ile swala lake la watoto sijui nini amemtengeza mtoto nini, lakini Dida alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walisaidia yule mama kuweza kufika pale na kuweza kupata pesa zake zote za kuweza kumsaidia mtoto shule na hivyo. Tunaona kabisa na kwenye pengo la namna hiyo upande wa kusaidia jamii pia na kwenyewe inaweza kupungua.
Ya utapungua kwa sababu pia alikuwa nayo hiyo. Maanake hata mimi mwenyewe ndivyo tafuta na mtoto wangu ambaye haeleweki yule, pia naye alienda kwa Dida. Alinitafuta kwa maredio mengi, hakutrendi kama alivyotrendi kwa Dida. Na pale kwa Dida ndio ikawa sasa mwenyewe ndio kikawa kifo chake, kwa sababu akaona kwamba nimesema uongo na mtu mwenyewe nilompa uongo sio, sababu mi Dida ni mtu wangu wa karibu. Mi nikampa my evidence tu kama mimi huyu mtu huyo mtoto muongo. Nikaweza kaniambia kweli hamna kitu. Lakini ngoja mimi nimfuatilie. Akawa mwisho sasa akakimbia mwenyewe akachomoka. Sasa nimwambia tu kuna 1 2 3 4 5. Hizi sizitoi hizi kodi hizi. Kwa sababu nikizitoa hizi kodi wao watatafuta wale waliomtuma kama kajituma mwenyewe hizi frequency akizijua tu hizi. Sasa unaona hii yeye kasema hivi hivi hivi. Sasa mimi hivi hivi hivi. Umeona? Kwa hiyo zile codes alikuwa anazijua na alinisaidia kwamba kuona kwamba huyu si mtoto wake. Kwa hiyo alikuwa na jamii anaifanyia kazi licha ya kuwa yeye ni kwa sababu kama taarabu ina nguvu yake, lakini sasa ikiwa na watu kama wale pale inasaidia zaidi. Kwa hiyo taarabu ni ya jamii, asilimia kubwa ni jamii. Kwa hiyo na yeye akawa ile ile taarabu kupitia ile ile anapeleka kwa jamii. Maana kuna mtu mwingine pale anachangiwa, anaumwa hospitali, acha hao watu walikuwa hawahudumii watoto wao. Maana wewe ukikuwa hudumii mtoto wako, Dida ana bakora zake pale, anakuchapa na kikuchapa maana yake utanyoka. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anafanya kwa jamii na anarudisha kwa jamii, kwa sababu jamii ilikuwa inamhitaji Dida.
Wewe kama Mzee Yusuph kwenye tasnia hiyo ya taarabu kubwa kabisa, una nini cha kuambia kwa wale watangazaji ambao pia wanaweza kutumia pengo hili kwamba na mimi niweze kufanya hivi, au kwa wale ambao walikuwa bado hawajajua wataka kuendeleza kitu kama hichi hapo, unawaambia nini?
Mimi nawaambia watizame nyendo zake zilivyokuwa, wafuatilie alikuwa anaishi vipi na watu, na wao watafanikiwa. Lakini wasije wakaja wao na staili mpya tu wakafikiria itawezekana. Dida katoka mbali sana. Dida wakati anaanza alikuwa simu kutwa kwangu, njoo tegese jingo jingine, nirushe hapa, Dida wachome wachome, kama mnazikumbuka hizo. Nilimtengenezea majingo kibao kiasi kwamba sasa hivi akawa hana pressure tena. Jingo watu wenyewe wanapeleka. Wewe ufikie kwenye uwezo, usiache kumtizama Dida kwa hii mziki, usiache, kwa sababu ile ability yake ya kusema nyimbo isi inaanza inasema pengine la Mungu, mimi Mungu kanijalia hivi. Umeona, yeye atasema maneno pale, ushaona Mungu kanijalia hivi, wewe una kitu gani? Sasa yale maneno mpaka sasa na wewe ili ufike pazuri lazima uwe na uwezo.
Zile chombeza chombeza.
Maanake alikuwa na ability ya kuzungumza bila kumeza mate. Yaani anaweza hatari. Kwa hiyo ili hao wengine wanaowafikie waige mazuri yake na watazame alivyokuwa anaishi. Maana hakuchagua Dida, hakuchagua, alichagua maisha ya kujichanganya kwa kila mtu. Ndio maana nyinyi wote mmekuja hapa, jina lake tu limewavuta. Alikuwa influencer. Kwa hiyo Tumuombeni dua mwenzetu ameondoka. Ndio Waislamu tunavyohimizana, Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha waskanaha fi janna, amin.
Lakini nikipata la mwisho Bwana Yusufu, pia hadi kufikia asubuhi ya leo kuna baadhi ya watu wanapita kwenye mitandao ya kijamii kuona kabisa bosi wake Diamond Platnumz hajasema chochote, hajaposti chochote. Wewe kama mzee Yusuf unazungumzia kwa kutoa yale kwamba bosi mkubwa mpaka sasa hivi hujamposti na mfanyakazi wako ameweza kuondoka mbele zake
Wallahi mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kuposti, yaani niliingia kitu hata nilisahau kumbe, hebu niwaambie ni post. Yaani kama mtu alikuja kunishtua, usikute yeye ndo anaumwa mara tano, msimtizame Diamond hajaposti. Yaani unakuta pengine haamini pia kama kafa, maana anaona kama nikiandika ndo namuua kabisa. Umeelewa? Mimi namuonea huruma Diamond kuliko kama ingekuwa mamake mzazi, kwa sababu kile kipindi cha Wasafi ndicho kilichotangaza Wasafi, kile cha Mashamsham ndicho kilichoifanya Wasafi ikae vizuri. Ndio zikaja za Switch, zikaja sijui vile vipindi vingine vingine, sijui wakaitwa kina Maulidi wa Kitenge. Kilianza kile kwanza, kama mnakumbuka. Kwa hiyo yule ndo alikuwa mama wa kipindi kile, alikibeba kile kipindi, alibeba redio. Kile kipindi cha Mashamsham kimebeba redio nzima. Unajua kina masaa mangapi kile? Unajua? Licha vipindi vya asubuhi kuja, lakini kile ndo kipindi cha kwanza kabisa kuitangaza Wasafi kile. Kwa hiyo nina imani yule jamaa akachanganyikiwa. Sasa unaweza ukaandika, maanake mfano kama Wasafi washaandika, ushasikia? Pengine yeye kawaambia andikeni sasa na muandike vizuri vizuri. Kuto kuandika kwake, mimi nakwambia yule bwana anaumia kama kafiwa na mtoto wake leo. Wallahi, yani naiona roho yake. Dogo ana roho yake peke yake, ana mambo yake tu mwenyewe, lakini kwenye imani yule yuko tofauti. Kwa hiyo ninajua ameumia kuliko wanavyoumia watu wengine. Yaani kama mimi nimeumia kiasi kama naona kama kafa mtu wangu wa karibu sana, unajua eh? Sasa siamini kama kafa.
mpaka sasa hivi.
Yaani mimi naogopa tu kulia, lakini nalia ndani. Na naona nikilia sana watatengeneza doti zao, ndio ninachokiogopa. Lakini natamani nilie ni gere gere. Lakini sisi wanaume hatujaumbwa kulia lia, tunaumia ndani kwa ndani. Ndio maana tunawahi kufa, sababu tunavumilia sana. Unajua mwanamke ukimkera na kuchamba tu, sio wewe, mimi namchamba nani? Kwa hiyo msimtazame Diamond hajapost, mtizameni anavyoumia kutafuta mbadala wa Dida Chops, ndio kinachomuunguza. Nampata wapi mbadala? Msishangae nikaja nikaitwa mimi pale nikatangaza. Ama unaweza kutangaza? Jamani, mimi naweza kutangaza. Njoo jaribu siku moja. Kwa hiyo jamaa akaumia yule, anaumia sasa hivi. Maana anachoumia nampata nani mbadala wake.
Shukrani sana mzee.
Asante sana. Tumuombeni dua. Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha waskanaha fi janna. Amin.